Yesu anazungumzia kuhusu huzuni. Kila mmoja ambaye anahuzunika kwa wakati huu, na watu wa nyumba ya Adeka mlihuzunika, lakini huzuni hauwezi kukaa, hamwezi kaa kwa huzuni milele na milele. Kuna jinsi Mungu anapoleta, anapokubali huzuni kuendelea, anaruhusu pia huzuni ule unazaa matunda ambayo ni ya furaha, unazaa matunda ya furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo tunataka kuhakikishia familia kwamba Adeka ni mshindi na sasa ni wakati wa kufurahia matunda ambayo Adeka alikuwa akifanya na kuhubiri kila mahali. Ninakuja hapa nikisimama nikisema kwamba mimi ndio nilizika mzee Adeka na nimekuja kumaliza kazi yake. Na Mama Timina, asante kwa kushirikiana na mimi. Kuna mahali pengine nikizika wazee wanasema ninakula kuku peke yangu. Ikifika siku ya makumbusho namna hii, ninasikia tu walimaliza maneno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wewe tuliwasiliana na wewe ukasema ni lazima nifike, na ukaniambia watoto watakuwa around, madam atakuwa amekuwa around, nichukue hii nafasi ya holiday na nipate nafasi ya kuja. Nikisoma kitabu cha Yohana 16, nasoma tu mstari. Mimi ni mwalimu, mimi si mhubiri. Mmesikia kwa haleluya ngapi? I'm not a preacher, I'm a teacher. So I need to exercise my talent as a teacher. Bwana asifiwe. So kuna wahubiri wako hapa, mimi nilichaguliwa kuwa mwalimu na ni talanta pia. Kwa hiyo Waisraeli, nisipohubiri na kuruka kama babu yangu, haleluya, na nyanya yangu, mjue mimi ni mwalimu na hao walikuwa wahubiri. Bwana asifiwe. Lakini kwa dakika 2 naweza kuhubiri, lakini hao wengi walikuwa wahubiri na wakafundisha kidogo. Mimi ni mwalimu, ninahubiri kidogo. So wacha niangalie katika kitabu hiki. Nasema Yesu akatambua kuwa walitaka kumuuliza juu ya hilo, hivyo akawaambia, "Je, mnaulizana nina maana gani niliposema bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona?" Yesu alikuwa anazungumzia kuhusu safari yake, na ndipo akawaambia mambo mawili katika mstari wa 17, katika mstari wa 16, bado kitambo kidogo nanyi hamtaniona, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Najua mstari huu labda wengine mnasikia kwa wakati huu mara ya kwanza, kwa sababu mkikuwa mkipita tu mkisoma jambo hilo. Jambo hili Yesu anawafundisha ya kwamba hawatamuona na pia watamuona. Adeka hatumuoni, lakini pia tunaonana kwa sababu amevaa sura nyingine, amevaa nguo nyingine, amevaa mwili mwingine. Na ndipo tulijiuliza, mbona mtu akifa na watu wamfiche mahali, ama akifa huko kwa maji, anakuja anaotesha mtu, anamwambia mje kunitafuta mahali fulani. Na kuna pia desturi, kama unaenda kutafuta mtu kama amekufa kwa maji, unapoenda pale huonyeshi na kidole, kama huko kwa boti ukionyesha mtazama nyote. Kwa hivyo kuna pia style ya kusema ndio yule pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nani alisema ati hakuna mila? Mwacha mila ni mtumwa. Yes. So ukiwa Mtiriki, mimi ni Mtiriki, lazima ufuatane na mila Tiriki. Sisi tunajua kuloga watu, lakini hatuambii kuwaloge. Lakini mtu akilogwa, unajua aliyemloga alifanya hivi. Sasa nasi tunaenda kubadilisha. Sasa nani anasema sisi ni walogi? Sisi hatulogi, sisi wachawi. Lakini tumefundishwa njia vile wachawi wanaloga watu. Sasa ukifundishwa vile wachawi wanaloga, wewe ni mchawi? Bwana asifiwe. Kwa ukiwa hapa ni mchawi, nataka kuloga mtu, nitajua kijiti gani ulishika na vile ulifanya. Si mimi nitaenda kutegua tu. Sasa ukitegua nimekuloga? Si nimekuwa nimetoa dawa? Bwana asifiwe. Watu kunywa chai na hujui vile tengenezwa. Wacha niruke. Hata mbure ubuli.